Hamad Awadh mwenye umri wa miaka 28 aliyekuwa akiishi kwa kupumulia mashine amefariki dunia jana jioni Oktoba 17 katika hospitali ya Mloganzila alipokuwa amelazwa tangu Oktoba 4 mwaka huu. Mke wake Catherine Kulekana amelithibitisha hili. Awadh ambaye baada ya Mwananchi kuandika habari zake kuhusu ugonjwa wake ambao ulikuwa unamsumbua, aliweza kupata misaada mbalimbali kutoka kwa watu na taasisi mbalimbali ikiwemo TANESCO na shirika la kampuni la ndege Tanzania ATCL. Amefariki lakini wiki mbili tu tangu alipolazwa hospitali hapo Oktoba 4 mwaka huu kutokana na maradhi ya kushindwa kupumua na shinikizo la damu. Ikumbukwe kwamba Juni 10 mwaka huu Mloganzila ilimpa msaada wa mashine hiyo ya kupumulia yenye thamani ya shilingi milioni 4 kutokana na matatizo yake ya afya ambayo yalimlazimu kutumia oksijeni muda wote ili aweze kupumua. Lakini pamoja na hayo, shirika la umeme nchini TANESCO lilimfungia umeme katika nyumba yake aliyokuwa ikiishi na kumpatia shilingi milioni 10 za matibabu, ambapo Awadh aliomba msaada TANESCO kutokana na mashine hiyo ya kumsaidia kupumua kutumia umeme kwa wingi. Vile vile Septemba 11 mwaka huu, shirika la ndege la Tanzania ATCL lilisema lipo tayari kumgharamia kwa usafiri hadi Mumbai, India, ikiwa atapangiwa na madaktari kutibiwa katika mji huo. Pia hospitali ya Mloganzila ilitoa gari la wagonjwa kwa ajili ya kumpeleka Awadh katika hospitali hiyo kwa ajili ya uchunguzi wa afya yake, lakini mara ya mwisho hali yake ilibadilika na kulazwa hadi umauti ulipomkuta.
Subscribe MCL Digital.